Mahakama ya Milimani imemwachilia kwa bondi mshukiwa mmoja aliyehusika kwenye kesi ya ulaghai wa shilingi milioni 230.
Nilesh Jayantilal Lalji aliyefikishwa mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi alikanusha mashtaka yote matatu dhidi yake.
Nilesh aliachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 2 na mdhamini mmoja au dhamana mbadala ya shilingi milioni 1 pesa taslimu.
Kwa taarifa hii na nyinginezo ni kwenye mseto wa taarifa zetu za Mizani ya Haki.
Charges conspiracy to defraud.
Nilesh Jayantilal Lalji leo alifikishwa katika mahakama kujibu mashtaka matatu, mawili yakiwa udanganyifu na moja la kiapo cha uongo. Upande wa mashtaka ulisema kuwa makosa hayo yalitekelezwa tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2019 katika Jamhuri ya Kenya pamoja na wengine ambao hawakuwa mahakamani. Akiwa mdhamini wa hati ya udhamini ya Lalji Mulji Jetha na jengo la orofa tano lililo kwenye barabara ya Latema la thamani ya takriban shilingi milioni 230, yadaiwa kwamba Nilesh alipanga njama ya kuwalaghai warithi kwa kuhamisha, kuuza na kubadili mali kinyume na hati ya udhamini. Kwenye shtaka la pili, mshukiwa anashtakiwa kwa kiapo cha uongo ili kutekeleza uuzaji wa jengo hilo la orofa tano la thamani hiyo lililosajiliwa kwa jina la marehemu babake Jayantilal Lalji Mulji. Alikanusha mashtaka hayo yote. Hakimu mkuu Susan Shitubi alimwachilia kwa bondi ya shilingi milioni 2 na mdhamini mmoja au dhamana mbadala ya shilingi milioni 1 pesa taslim. Kikao cha maandalizi ya kusikizwa kwa kesi hiyo kitaandaliwa mnamo tarehe 9 mwezi ujao. Kwenye swala jingine lililo mbele ya mahakama hiyo, Paul Kariuki Ndung'u alishtakiwa kwa mashtaka mawili ya kujisingizia na kujaribu kuiba. Mnamo tarehe 20 mwezi huu katika benki ya KCB tawi la Village Market katika kaunti ya Nairobi, Kariuki alijiwasilisha kwa Sheila Chepkoech ambaye ni keshia kwenye benki hiyo akijisingizia kuwa Martin Gitau Mushoki wa nambari ya akaunti 1314157345 akijaribu kuiba shilingi 400,000 kwenye benki hiyo. Alikanusha mashtaka hayo yote na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 200,000 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho au dhamana mbadala ya shilingi 150,000 pesa taslim. Kesi hiyo itatajwa tena mnamo tarehe 12 mwezi ujao. Michael Mwiga, Darubini.